Ni kumfunga Yanga. Kinachofanya uifunge Yanga ni quality na ubora uliokuwa nao. Je, ubora huo unao? Hawana. Kwa kitendo cha kusema kwamba wanatamani kucheza na Young Africa sio kweli. Yaani wale wanatamani wakutane na timu nyingine mpaka fainali, ikiwezekana Yanga atolewe acheze na timu nyingine, ndio matamanio yao. Lakini kwa kitu hakiwezekani, mimi nataka nikutane naye kiwanjani. Sijui umeelewa? Hatutaki janja janja. Mwaka jana kanikimbia Zairi Shairi, sio amepigwa na mtoto gani yule, kakimbia kabisa, wai kweupe kaonekana kakimbia. Sasa safari usikimbie. Twende tukakutane kwenye kisiwa cha marashi ya karafuu. Nafanyika mechi inakuwa haina mvuto, mechi haina ufundi, mechi haina utaalamu. Lakini sasa hivi ni tofauti. Zamani ilikuwa pia unaona kuna ile mara safari zamu ya Simba, safari mara zamu ya Yanga. Yalikuwepo hayo mambo. Lakini sasa hivi ni tofauti. Kuna wachezaji professional wanakuja, kuna makocha professional wanakuja, wanahitaji kuonesha ubora wao. Kwa mambo ya kuoneana huruma siku hizi hayapo. Kama una timu mbovu utapigwa mpaka upigwe tena. Kwa na sasa hivi Simba ni mbovu. Mtani wangu ni mbovu, kwa ni halali yake kupigwa mechi after mechi. Yaani atapigwa mpaka atapigwa tena. Hata awe na matamanio kiasi gani kumfunga Yanga. Kinachofanya uifunge Yanga ni quality na ubora uliokuwa nao. Je, ubora huo unao? Hawana. Kwa kitendo cha kusema kwamba wanatamani kucheza na Young Africa sio kweli. Yaani wale wanatamani wakutane na timu nyingine mpaka fainali, ikiwezekana Yanga atolewe acheze na timu nyingine, ndio matamanio yao. Lakini kwa kitu hakiwezekani. Kama usipokutana naye robo finali utakutana naye nusu finali, usipokutana naye nusu finali utakutana naye finali. Ni wewe tu kuhakikisha, je, hizo hatua unaweza kuzipanda? Kwa sababu Young Africans sisi kwetu ni kawaida. Yaani msifikirie chochote. Yaani wewe tambua kwamba Young Africans unakutana nao finali. Hiyo lijue. Yaani kwenye akili yako lazima iwepo kwamba Yanga ni finali, full stop. Sasa hawa wengine ni nyinyi kujipapatua kufika kwenye hatua ya finali. Sijui umeelewa?
Kwa namna ambavyo umeongea ni kuna namna kama tukimwona mmoja kapungua kama katoka kwenye robo, kwa maana Yanga consistency yake kwenye ligi anaweza kaenda kuihamishia kwenye kombe la Muungano, na wamesema kwamba Yanga na makombe ni pete na kidole. Hiko ni kitu ambacho umekizungumza hapo. Nataka nifahamu kwamba pengine Simba afanye afanyavyo asikukimbie kama anakuhitaji
Kabisa. Mimi namwambia tu kitu kimoja. Yes, ana timu. Yes, anasifiwa na wachambuzi. Yes, anaongelewa vizuri. Mimi ninaifanya vizuri, ninaperform, sinapondwa. Mimi nataka nikutane naye kiwanjani. Sijui umeelewa? Hatutaki janja janja. Mwaka jana kanikimbia Zairi Shairi, sio amepigwa na mtoto gani yule, kakimbia kabisa, wai kweupe kaonekana kakimbia. Sasa safari usikimbie. Twende tukakutane kwenye kisiwa cha marashi ya karafuu. Zanzibar bwana kule napapenda sana. Unajua kwa nini napapenda? Namkubali, nakubali sana kazi inayofanywa na kuna watu wawili, kuna mtu anaitwa Zara, Meya wa Zanzibar, na kuna mtu anaitwa Mheshimiwa Alhassan Mwinyi. Nakubali sana kazi yao. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi binafsi napenda kwenda.
Na Yanga kule ni nyumbani.
Ni nyumbani. Unajua sisi waasisi wa timu yetu wanatokea kule. Mheshimiwa Karume anatokea kule na yule ndo mwenye Yanga yake. Mama Karume, mama mlezi wa Young Africans yupo Zanzibar. Kwa hiyo kivyovyote Young Africans ikikupeleka Zanzibar ujue umeisha, umechinjwa. Sasa kama wanaweza wagome mapema kwamba sisi muungano tunataka ikafanyike Mafia, sio Zanzibar.
Huoni kama watakifanya kile kama ambacho walichokifanya awali? Mliwapeleka Zanzibar na wakadai draw. Watu wakasema kama kuna namna Yanga kawa anaitamani mechi iishi haraka. Kile kitu ni kicho ambacho labda pengine ndo wakawa wanaondoka nacho baada ya mechi ya kesho dhidi ya Namungo.
Mimi nawaambiaje, waje Zanzibar. Sisi hatuna maneno mengi, waje Zanzibar. Kauli ni ile ile. Hatuchoki kuwatesa. Kumtesa Kolo ni kumpiga. Yaani kumtesa Kolo ni kuhakikisha anayekuja mbele unatandika. Kumtesa Kolo ni kuhakikisha tunachukua makombe back to back. Kumtesa Kolo ni kuhakikisha uongozi wetu unakuwa imara. Kumtesa Kolo ni kuhakikisha Young Africans tunaendelea kuwa na hari ya mafanikio. Sijui umeelewa? Hatuvunjiki wala hatugawanyiki. Huko ndo tunavyomtesa. Kwa hiyo aje kule, aje Zanzibar. Nimtese vizuri, aje Zanzibar. Atachagua yeye aje na meli za Bakhresa au ye Zanzibar Farias au aje na nini? Aje na nini na ndege. Yeye achague. Lakini atakavyokuja si ndo tutakavyompokea.
Nini sasa ambacho ungetamani kuambia mashabiki wa Simba, kwa sababu pia wenyewe wanaamini kwamba bwana sisi tutakutana Zanzibar? Yaani wenyewe wanaamini kwamba sisi tutakutana Zanzibar.
Nashukuru kwa kuuliza swali zuri. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mashabiki wa Simba, mna timu mbovu. Hamna timu ya kushindana na Young Africans. Sawa, uongozi wenu ni mbovu. Msemaji wenu hawasaidii chochote. Yaani mimi nawaambia na wachana makavu. Sawa? Na nyinyi kuifunga Young Africans au kufanya vizuri mbele ya Young Africans, hizo ni ndoto za alinacha. Hamuwezi, kwa sababu Young Africans hajakurupuka, alijidhatiti, alijipanga. Sasa nyinyi mnataka buba.
Haipo katika mpira. Inabidi mkubali kujifunza, mkubali kukaa chini, museto mambo yenu vizuri, ndo muje mkompete na Young Africans. Kwa mimi siwatii moyo wala siwapi, siwadanganyi, nawapa nyeupe na yani nyeupe clear. Mna timu mbovu, bado hamjaweza kucompete na Young Africans, kwa sababu sasa hivi tu tunaona kama timu ndogo tu zinawasumbua, unakujaje kushindana na Young Africans? Unashuhudia sasa hivi ukiweka mechi ya Simba hapa na Namungo ni mechi kweli. Ukiweka Simba hapa na nani wale kina Chobwedo ni mechi kweli. Ukiweka mechi ya Simba na Singida Black Stars ni mechi kweli. Ukiweka mechi ya Simba na Azam ndio kabisa. Hasa kati ya wote mimi ni vibonde wangu.
Hii kauli na mimi umekutana nayo, unasema kabisa katika kila mechi ngumu, nyuma hizo mechi ngumu lazima nyuma awepo Young Africans. Na mimi umekutana nacho.
Hizo ni excuse brother. Yaani ukishamwona mtu ana kila siku ana sababu. Mpaka leo hapo ushaongea sababu ngapi? Mara viongozi wa Young Africans wanafanya nini? Mara sijui nyuma kuna mchango wa Young Africans kwenye mechi sijui ngumu za Simba. Mara yani maneno mengi yataongea, yote hizo ni excuse tu. Ukweli ni kwamba wana timu mbovu, wanahitaji kutulia, kujipanga ili kuweza kufanya vizuri. Na mimi niwaambie tu jambo lingine, sawa? Kwa mwendelezo wa timu yenu, sawa, mtaendelea kuwa klabu namba 1 kuipa ubingwa Young Africans mpaka pale mtakaposema sasa basi. Sio, umenielewa? Katika timu inayochangia Young Africans kuchukua ubingwa wa NBC na makombe mengine yote ni Simba Sports Club. Simba ndio timu namba 1 inayoichangia Yanga kufanya vizuri na kuendelea kudominate hii ardhi ya Tanzania, kwa sababu ndio timu inayofungwa mara nyingi kuliko timu yoyote, lakini ndio timu ambayo ina mwendelezo wa kufanya vibaya na kumruhusu Young Africans aendelee kufanya vizuri ili aweze kuchukua makombe. Kwa hiyo wao ndio wanafiki namba 1. Wanajaribu kushutumu timu ndogo ndogo, lakini wao ndio wanafiki namba 1 wanaoifanya Young Africans inazidi kuwa bora katika ligi ya Tanzania. Huo ndio ukweli. Na kila siku mimi naongea hivyo na nishaongea mara kibao. Simba ndio mteja wa kwanza wa Young Africans. Yaani Young Africans mafanikio yote tunayoyapata ni kwa sababu ya Simba. Mimi nakwambia ukweli.
Sawa. Baraka, tumalize. Moja kati ya vitu ambavyo pia tumezungumza hapa ni kuhusiana na kuvunja unbeaten yenyewe, lakini pia mengi sana ambayo tumezungumza. Nini sasa neno lako lolote ama rai yako kwa mashabiki wa wananchi Young Africans, kwa sababu mmekuwa bora, klabu yenu imesajili wanachama hadi nje ya nchi. Nini ambacho ungependa sasa kuambia mashabiki wa Yanga, na tunafahamu kwamba sasa hizi imeenda katika michuano ya Muungano? Neno lako lolote kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi neno langu kwa mashabiki wa Young Africans itabaki kuwa moja siku zote, waga nasema tudumishe umoja tuliokuwepo nao. Sawa, tuendelee kuwa wamoja. Haya mafanikio yote tunayoyapata ni kwa sababu ya umoja wetu. Sawa, kwamba sisi na viongozi kauli yetu ni moja, sisi mashabiki wa mashabiki kauli yetu ni moja, sisi kwa wachezaji wetu kauli yetu ni moja. Watu hawawezi kukushinda au watu hawawezi kukupiga ama kukufunga kama wewe utakuwa upo strong. Young Africans tupo strong. Sawa, tunaipenda timu yetu, tunaipigania timu yetu, sawa, tunapenda viongozi wetu, tunawapenda wachezaji wetu. Hiyo ndio silaha yetu sisi kama mashabiki wa Young Africans. Na kingine, hawa viongozi ambao tumebahatika kuwa nao, sawa, tuwatunze, tuwaheshimu, tuwapende na tuwasaidie katika utendaji wao. Kingine, tutimize majukumu yetu kama mashabiki, tukate kadi za wanachama, tuendelee kulipia kadi za wanachama, lakini pia tujitokeze katika mechi. Na hata wale ambao wako nje ya nchi, mimi ningependa kuwaambia kwamba sapoti kwa timu yetu bado inahitajika. Wewe kulipia kadi ya wanachama huko ulipo ni sapoti, lakini pia kuongea vizuri, kushauri vizuri, kutumba jumbe nzuri kwa viongozi wetu, kwa mashabiki na hata kwa wachezaji wanaofanya vizuri ni sapoti moja kubwa. Kwa hiyo tuendelee kuwa wamoja, hiyo ndio msingi wetu, daima mbele nyuma mwiko.
Au sio? Sawa, bwana, huyu ambaye anaonekana hivi sasa sio msanii wala sio mcheza basketball kama ambavyo amevaa kofia ya LA Lakers. Moja kati ya vitu ambavyo mwamba ame drip, unaona kabisa ni kwamba kwambia hatuchoki kuwakera, iko hatuchoki kuwatesa. Moja kati ya vitu ambavyo mwamba amezingatia kodi, na moja kati ya vitu ambavyo pia watu wanasema kwamba kuna muda ukipendeza inaficha hata umaskini, lakini pia hata madili pia yanakuja pale ambapo namna ambavyo mwenyewe unajipenda. Mwamba amevaa amependeza, sometimes unaweza kujua kabisa kwamba Kings Media wameenda kumchukua msanii, wanamuuliza maswali ya Yanga. Hapana, huyu ni influencer na shabiki maarufu sana wananchi Young Africans. Kikubwa tu ni kwamba usisahau kusubscribe, comment na kulike ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, kwa sababu hapa tunakwambia ya kwamba utakavyokuja ndivyo ambavyo tutakavyokupokea. Kama mwamba anakuambia ya kwamba hatuchoki kuwatesa.
Hatuchoki kuwatesa baba.
Bwana, tumemaliza mzee wangu.